Dodoma. Wizara yaanika maficho manne ya mauaji nchini. Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi imesema matukio ya mauaji na ukatili yanachangiwa na kwa kiasi kikubwa na mambo manne ikiwemo wivu wa mapenzi. Naibu waziri wake Jumanne Sangi amebainisha hayo bungeni leo alipojibu swali la mbunge wa viti maalum CCM Fatuma Taufik aliyetaka kujua mkakati wa serikali kuzuia matukio ya mauaji, kujiua na ukatili uliokithiri hasa kwa wanawake na watoto, ikizingatiwa baadhi ya watendaji wa makosa hayo wanatoka ndani ya familia. Bwana Sagini akijibu swali hilo amesema serikali kupitia jeshi la polisi itaendelea kuwakamata watu wanaotenda makosa ya jinai yakiwemo ya mauaji na ukatili na kuwafikisha mahakamani ili sheria ichukue mkondo wake. Uchunguzi wa jeshi la polisi unaonyesha kuwa matukio haya kwa kiasi kikubwa yanasababishwa na watu kujichukulia sheria mkononi, imani za kishirikina, wivu wa mapenzi, migogoro ya ardhi, migogoro kwenye ndoa, kugombania mirathi, ulevi na mmomonyoko wa maadili, amesema. Naibu waziri huyo amesema serikali kupitia jeshi la polisi itaendelea kutekeleza mkakati wa kutoa elimu na mafunzo kwa jamii ili wananchi wafuate sheria za nchi katika kutatua migogoro inayojitokeza au wanapodai haki zao. Aidha, wananchi wanaombwa kuwashirikisha viongozi wa kijamii, kimila, kisiasa na kiserikali, wazee au watu maarufu wanaotambulika na kuheshimika ili kuwaasa ipasavyo na hivyo kuepuka kuvunja sheria za nchi, amesema. Ni taarifa kutoka kule bungeni Dodoma. Wizara yaanika maficho manne ya mauaji nchini. Hivyo Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi imesema matukio ya mauaji na ukatili yanachangiwa kwa kiasi kikubwa na mambo manne ikiwemo wivu wa mapenzi. Na tukiwa hapo hapo Dodoma, mbunge ahoji urasimu maduka ya kubadilishia fedha. Ni hoja ya maduka ya kubadilishia fedha za kigeni imekuja kwa namna nyingine bungeni baada ya mbunge wa Moshi mjini CCM huyo ni Priscus Tarimo kuhoji kuhusu baadhi ya watu kunyimwa vibali vya kufungua biashara hiyo. Dodoma. Mbunge wa Moshi Priscus Tarimo ameitaka serikali kutoa wingu katika biashara ya maduka ya kubadilishia fedha za kigeni, akihoji sababu ya wafanyabiashara waliokidhi vigezo vipya kunyimwa leseni. Bwana Tarimo alikuwa akichangia hoja leo hii wakati akichangia taarifa ya shughuli za kamati ya bunge ya bajeti kwa fedha ya mwaka 2022 hadi Januari 2023. Amesema serikali ilifunga maduka ya kubadilisha fedha nchini na kuwanyang'anya pia fedha zao na nyaraka nyingine, ambapo walisema kazi hiyo sasa itafanywa na benki. Hata hivyo, Bwana Tarimo amesema tumekuwepo na watu tu wachache wamepewa leseni na kuendesha biashara hiyo, na kwamba wako wafanyabiashara wengi ambao wamekidhi vigezo ambavyo hawapewi leseni. Wako ambao waliokuwepo katika biashara hiyo na wapya ambao wamekidhi vigezo vyote vilivyowekwa katika maandishi lakini hawajapewa leseni. Nina ushahidi watu 7 ambao wameomba hawajakidhi vigezo Kwa sasa, alisema. Pia amesema mtu huyo anakuwa analipa vizuri kodi au amewekeza kwenye maeneo mengine, lakini hujibiwa hivyo na kwamba hajaelewa kwamba ipo kanuni au utashi wa mtu. Na amesema hawasemi wafanyabiashara tu bali na waongoza watalii, wapangazi ambao wanakuwa wamelipwa kwa dola, lakini wanapofika mjini hawawezi kubadilisha kwa sababu benki zinazokuwa zimefungwa na hakuna maduka hayo. Amehoji kwa nini leseni wamepewa watu wachache, hakuna majibu na watu wanateseka kwa sababu hakuna dola nchini. Aidha amesema katika maduka ya kubadilishia fedha za kigeni walikuwa wakibadilisha aina 20 za fedha za kigeni, lakini kwenye benki wanabadilisha aina chache za fedha. Aidha amesema siku mbili zilizopita mchangiaji mmoja alisema kuna uhaba mkubwa wa dola katika benki nchini na kwamba wako wafanyabiashara pamoja na wabunge ambao wamekwenda benki wamechukua hadi wiki 2 kupata dola. Na maeneo mengine ambayo unashauriwa kwa kuwa mfanya biashara unataka kufanya naye biashara, tunashawishi aweze kuchukua fedha nyingine kama euro na nyingine. Hatujapata majibu ya kutosha kuhusu upungufu wa dola unaosababishwa na nini, ameweza kuhoji na kusema. Ni taarifa pia kutoka kule bungeni Dodoma ambako wizara mbunge ahoji urasimu maduka ya kubadilishia fedha. Hoja hiyo ya maduka ya kubadilisha fedha za kigeni imekuja na kuibuka kwa namna nyingine bungeni baada ya mbunge wa Moshi mjini CCM Priscus Tarimo kuhoji kuhusu baadhi ya watu kunyimwa vibali vya kufungua biashara hiyo. Mbunge huyo wa Moshi Priscus Tarimo ameitaka serikali kutoa wingu katika biashara ya maduka ya kubadilishia fedha za kigeni, akioji sababu ya wafanyabiashara waliokidhi vigezo vipya kunyimwa leseni. Taarifa kutoka kule bungeni Dodoma kuhusu wizara ya fedha. Huyo ni mbunge wa Moshi mjini CCM. Katika habari picha kama unavyomuona, ni Priscus Tarimo akichangia mjadala wa kamati za bunge jijini Dodoma.